Naam, hujambo na karibu kwa habari za runinga ya Light ikiwa ni tarehe 21 Februari mwaka 2022. Karibu tukujuze, mimi ni Brian Kipkel. Vita vya ubabe wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya vimeanza kuzua nyufa katika muungano wa Kenya Kwanza, mrithi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa bado hajapatikana. Vita vya urithi wa eneo hilo vimeonekana kuchukua mkondo mpya na sasa kuhusisha naibu wa rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Zaidi ya viongozi 10 kutoka eneo la Mlima Kenya walimuidhinisha Ndindi Nyoro kuwa kinara wa eneo hilo wakiwa kaunti ya Murang'a, jambo ambalo halikuwafurahisha kambi ya Gachagua. Baadhi ya wandani wa Gachagua walijitokeza mzima mzima kumtafuta mbunge huyo wa Kiharu wakimtuhumu kunradhi kuchanganya wakazi wa eneo hilo.
Your sister got married here in Kiharu. Na wewe unakaa Kayole ama unakaa Laikipia ama unakaa pahali kwingineko. Hii mradi sisi watu wa Kiharu hatujipendi. Hata wewe ukileta mtoto wako akae hapa Kiharu, akipata nafasi katika shule yeyote ya Kiharu ya day school, pia yeye atakuwa kwa hiyo mradi ya kulipa only 1000 per term.
Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa uteuzi ujao wa kazi za serikali umehifadhiwa tu kwa waliopigia kura Rais William Ruto. Gachagua alisema utawala wa Ruto Kwanza utatuza wale waliohangaika kuhakikisha kuwa serikali ya Kenya Kwanza inatoa mamlaka ya kuzingatia na kuzingatia baadaye wale wa upinzani. Akizungumza katika kaunti ya Kericho, Gachagua alisema inachekesha kwamba wale waliopigia kura kinara wa ODM Raila Odinga wameanza kumiminika Ikulu wakitaka kuteuliwa katika kazi za serikali.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini?
Tukiwa kwenye siasa bado ni kwamba kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameahirisha mkutano wa hadhara wa Mombasa uliokuwa umeratibiwa kufanyika Jumamosi Februari 25. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, Azimio ulisema badala yake utafanya mkutano katika kaunti ya Kakamega siku hiyo. Muungano huo pia ulitangaza kuwa utafanya mkutano wa baraza la watu mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia mnamo Jumapili Februari 26. Mkurugenzi mkuu wa mawasiliano wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Philip Etale alibainisha kuwa mabadiliko haya yalilenga kuongeza nafasi katika shughuli za muungano huo. Tunasonga mbele ambapo kulikuwa na hali ya sintofahamu katika familia moja kaunti ya Kakamega baada ya jamaa wao waliyedhani kufariki kurejea nyumbani. Mwanaume huyu alikuwa amesafiri kurudi nyumbani akitokea Nairobi na kupata kwamba familia yake ilikuwa imemzika mtu aliyeaminika kuwa ni yeye siku chache zilizopita. Kwa mujibu wa ripoti wa jamaa huyo, familia hiyo ilisema mwanaume huyo alitoweka kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu na huku juhudi zao za kumtafuta zikikosa kuzaa matunda. Walidhani kuwa mwili ambao ulipatikana kwenye mto uliokuwa karibu ulikuwa wake. Naam, kwenye habari za kimataifa ni kwamba mwanawe rais wa zamani wa Zimbabwe hayati Robert Mugabe, Robert Tinotenda Mugabe Jr. amekamatwa na maafisa wa polisi nchini humo kwa tuhuma za uharibifu wa mali. Kwa mujibu wa polisi, Mugabe Jr. mwenye umri wa miaka 31 aliharibu magari na mali zingine katika sherehe moja katika jiji kuu la Harare wikendi iliyokamilika.
Taarifa kutoka kwa ofisi ya kamishna jenerali wa polisi imesema kuwa Mugabe Jr alikamatwa baada ya rafiki yake kwa jina la Sindiso Nkatazo kupiga ripoti. Polisi walisema kuwa mali zilizoharibiwa ni takriban shilingi milioni 1.5 pesa za Kenya. Nam, tunakamilisha kwenye habari ya spoti ambapo mwili wa mwanasoka Christian Atsu aliyeangamia katika tetemeko la ardhi iliyotokea nchini Uturuki umewasili nyumbani kwao Ghana. Ndege iliyobeba mabaki ya Atsu ilitua mji wa Accra Jumapili Februari 19 jioni na jeneza lake lilibebwa na wanajeshi wa nchi hiyo. Huku huzuni ukigubika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kotoka. Wengi walijitahidi kushikilia machozi yao huku wengine wakilia kwa uchungu mwili wa Atsu ukitolewa kwenye ndege la shirika la ndege la Uturuki. Inaaminika kuwa serikali ya Ghana itampa mchezaji huyo wa zamani wa Chelsea mazishi ya kitaifa kutokana na mchango wake katika timu ya kitaifa ya Black Stars. Habari hiyo ya spoti kutoka Ghana ndio inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Nikueleze wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo, mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha pia akiwa ni Steven Wanjohi, na mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.